Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ta'ala fi dhatihi an idrakil mudrikin وسما في قدسه أن تحيط به الأفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في الإجمال وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو سميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara al-ikhwan, baada ya kumhimidi na kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu Waislam, Ijumaa iliyopita tuliweza kuzungumzia takwa na tukaeleza taarif ya takwa ni kitu gani, na vile vile tukaeleza faida na natija inayopatikana mtu akiwa na uchaji Mungu. Na moja katika natija ama faida tukasema litakfiri sayiati wa ghufrani dhunub, ni mtu makosa yake kuwekwa mbali na vile vile mtu kupata msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tukamalizia na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam yasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu tayr yaghdu khimasan wa taruhan bitana. Tukasema lau annakum, Mtume wasema lau nyinyi mtakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razakakum kama yarzuqu tayr, atawaruzuku mfano anavyoruzuku ndege. Yaghdu khimasan, ndege yotoka asubuhi yuko na njaa, wataruhan bitanan, na anarudi jioni ila hali yameshiba. Maashara al-ikhwan, tupo katika kumi la pili, kumi ambalo kwamba lajulikana kama kumi la maghfira, na maulama wanasema awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itku minan nar. Kumi la kwanza ni kumi la rahma, na kumi la pili ambalo kwamba tuko ndani yake ni kumi la maghfira, kumi la kutaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumi la tatu ni kumi la kuacha shingo huru na moto. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda na yuwatupenda sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kutusikitikia sisi waja wake. Mwenyezi Mungu ametuletea hii ni Ramadhani, kisha akajalia Ramadhani ndani yake inapatikana kumi la maghfira, kumi la kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumaanisha ikiwa hii ni Ramadhani itaondoka na wewe hujapata msamaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inamaanisha umepata hasara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akipanda zile daraja za mimbar, alisikika na maswahaba ridwanullahi ta'ala ajmain, katika kila hatua yuasema amin, katika kila hatua yuasema amin, katika kila hatua yuasema amin. Mtume akaulizwa, mbona katika kila hatua hizo tatu wasema amin? Anasema, nimejiliwa na Jibril alayhi salam, Na moja katika amina ambayo kwamba Jibril ananiambia ni man adraka Ramadhan falam yughfar dhanbuk, ni yule ambaye kwamba ameipata mwezi mtukufu wa Ramadhan na hakusamehewa madhambi zake. Na naam, mwezi kama huu wa Ramadhan imebeba kila sampuli ambayo kwamba Muislamu anafaa kusamehewa dhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Musa yo alayhi salam yasema, kana lana amanani fadhahaba ahaduhuma wa huwa kaunu rasuli fina wa baqiya al-istighfaru ma'ana fa idha dhahaba al-istighfaru halakna. Sayyidina Abu Musa katika maneno yake ya hikma yuasema, kana lana amanani, tulikuwa sisi na amani mbili. Amani tuliokuwa nao katika hii dunia ni amani mbili. Fa idha wa dhahaba ahaduhuma wa huwa kaunu rasuli fina, ikaondoka na ikatuondokea amani ya kwanza, nayo ni kuwepo Mtume alayhi salatu wasalam kwetu sisi. Wabakia alistighfaru maana, iliyobakia ni amani ya pili ambayo kwamba ni istighfar. Kisha amalizia maneno yake akisema, fa idha dhahaba alistighfar, istighfari ikiondoka, watu wakitorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutaka msamaha na maghfira, itakuwa amani ya pili ishaondoka na sisi tushaangamia, hakuna tena amani katika dunia kama hii. Na ukisoma Al-Qur'anul Karim kwa upelelezi na upekuzi, utakuja kuona haya maneno ya Sayyidina Abu Musa yanaenda sambamba ama yameoana na aya katika Suratul Anfal aya 33. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuasema, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu wao, wa anta fihim, na wewe Muhammad upo kati yao, na wewe Muhammad uko pamoja na wao. Kwa hiyo tumepata amani ya kwanza kwa kuwepo kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu wao, na ila hali nyinyi mwafanya nini? Mnaleta istighfar. Kwa hiyo imepatikana amani mbili ya kuepushiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana Mtume alayhi salatu wasalam na kwa kupatikana al-istighfar. Na ndio maana tukasema katika maneno ya hikma ya Sayyidina Abu Musa yasema, kana lana amanani fadhahaba ahaduhuma wa huwa kaunu rasuli fina wa baqiya al-istighfaru ma'ana fa idha dhahaba al-istighfaru halakna. Yani amani tuliokuwa nao katika hii dunia ni amani mbili. Amani ya kwanza ni Mtume alayhi salatu wasalam, lakini Mtume ashatondokea katika hii dunia. Na amani ya pili ni amani ya istighfar, na ni amani tuliobakia nayo, na ndo itakuwa khutba yetu kwa kiasi ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikia. Ndugu zangu Waislamu, tumeona ya kwamba imepatikana sisi kuepushiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana Mtume alayhi salatu wasalam na kwa kupatikana istighfar. Kwa hiyo faida na natija inayopatikana kupitia istighfar ni sababu ya mtu kuepushwa mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika faida nyingine inayopatikana kupitia istighfar ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea neema ya mawingu ya mvua, na vile vile ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia kuwa dhatia min Allahi azza wa jalla, kutupatia nguvu za dhati kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Suratul Hud aya 52, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, leteni msamaha, leteni maghfira, thumma tubu ilayhi, kisha mrejee kwa Allah jalla jalalu. Mkileta msamaha na mkirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faida ni gani? Yursili samaa alaikum midrara, Allah ataleta neema ya mawingu ya mvua inayonyesha kwa wingi. Na isitoshe hiyo peke yake, wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia nguvu kutokamana na nguvu mliokuwa nazo. Kwa hiyo katika faida inayopatikana kupitia istighfar, mbali na mtu kuepushiwa mbali na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata neema ya mawingu ya mvua, mtu anapata nguvu za dhati kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika faida nyingine inayopatikana kupitia istighfar ni mtu ama ni mwanadamu anapata mataan hasanan, anapata starehe iliyokuwa nzuri. Sio starehe tuliyojipangia mimi na wewe, bali ni starehe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika hiyo Suratul Hud aya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema leteni istighfar, leteni msamaha na mrudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajali musamma, Allah atawastarehesha starehe iliyokuwa nzuri mpaka mwisho wako wa kuondoka katika hii dunia, wewe wastarehe. Na isitoshe hiyo peke yake, na kesho akhira, wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia kila mwenye fadhla fadhla yake. Na isitoshe na hiyo, ndugu zangu Waislam, yule mustaghfira, yule mwenye kuleta msamaha, yule mwenye kuleta maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Ukirudi katika Suratun Nisa aya 110, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Waman ya'mal su'an, na yote atakayefanya uovu, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, baada ya kuwa amefanya maovu akaidhulumu nafsi yake akaleta msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atampata Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yangu Muislamu ni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakaniwa ndugu zangu Waislamu ni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa twajua Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutupokea pamoja na makosa yetu, pamoja na dhulma zetu, pamoja na madhambi zetu. Twasubiri nini ndugu zangu haturudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukisoma katika suratu Ali Imran aya 135, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba wanafanya uchafu na wanaidhulumu nafsi yao, dhakarullah, humkumbuka Allah, yani wanaleta istighfar baada ya kufanya machafu na wakaidhulumu nafsi zao, wanamkumbuka nani? Allah jalla jalalu, yani wanaleta istighfar. Fastaghfaru lidhunubihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehea madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani mwingine anayesamehe madhambi bali na Allah? Je, ndugu zangu, kuna mtu katika wanadamu anayesamehe madhambi? Je, kuna mtu katika binadamu anasamehe madhambi? Ikiwa twajua Allah ndo mwenye kusamehe madhambi, kwa nini haturudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini haturudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na uchafu zetu na dhulma zetu na madhambi zetu?
Kinachotakaniwa ni aya 33 katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, fanyeni haraka baada ya kujua ya kuwa Allah ndo anasamehe madhambi wala si binadamu ndo anasamehe madhambi. Fanyeni haraka, fanyeni wepesi ukikimbia kutaka maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo upana wake ni mbingu na ardh. Uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twasoma nini maashara almuslimin hapa? Twasoma nini maashara almuslimin? Ni funzo gani ambayo kwamba twapata hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwanadamu kila unapomkosea ama kila unapomuudhi anajieka mbali na wewe, hataki shughuli zako, hataki stori zako. Lakini la kushangaza zaidi, Mwenyezi Mungu kadri unapomkosea, kadri unapofanya dhulma na madhambi, Mwenyezi Mungu anataka uwe karibu na wewe. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi, uko wapi mja wangu, uko wapi mja wangu? Ukisoma hadithi iliyopokewa na Al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Anas ibn Malik, anasema Sayyidina Anas, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasema, yaqulu Allah tabarak wa taala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithul Qudsi, yabna Adam innaka ma da'autani warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Yabna Adam law dhalama dhunubuka anana samaa thumma astaghfartani ghafartu lak. Yabna Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma ataitani la tushrik bi shay'a ataituka biqurabiha maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yabna Adam, e mwanadamu, innaka ma dautani, hakika yako wewe hautaacha kuniomba mimi, warajautani, na kunitarajia mimi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, wallahi nitakusamehe madhambi uliokuwa nayo na wala sitojali. Yabna Adam lau balagha dhunubu kaanana sama, lau madhambi yako yatafika kilele cha mbingu, yani una madhambi kutoka ardhini mpaka mbinguni, thumma astaghfartani, kisha ukamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, ghafartu lak, wallahi hatakusamehe. Yabna Adam lau ataitani biqurabil ardhi khataya thumma ataitani la tushrik bi shay'a ataituka bikurabiha maghfira, lau utanijilia mimi na mfano ya hini ardhi umejaza madhambi, thumma ataitani la tushrik bi shay'a, kisha ukanijilia mimi haujanishirikisha na kitu chochote, ataituka bikurabiha maghfira, nitakujilia na mfano ya hino ardhi maghfira, kuondoa makosa yako na madhambi yako. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anapotunadi. Twasubiri nini maashara almuslimin? Haturudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi haya yote katika hini hadithul Qudsi, twasubiri nini tusikimbilie maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ndugu zangu Waislamu, kukosa na kufanya madhambi ni sunna mwanadamu na ni maumbile ya mwanadamu. Kufanya madhambi na kukosea ni sunna ya maumbile na ni sunna ya mwanadamu. Lau sisi hatufanyi madhambi na hatukosei, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuondosha katika dunia kama hii na alete watu wanaofanya madhambi kisha wakaleta msamaha, Allah akawasamehe. Anapokea Al-Imam Bukhari radhiallahu anhu kutoka kwa Sayyidina, anapokea Al-Imam Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna wa yastaghfiruna Allaha fayaghfira lahum.
Lau lam tudhnibu, lau nyinyi hamfanyi madhambi, yani hamukosei, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondosha katika dunia kama hii, kisha alete watu wanaofanya madhambi, kisha baada ya kufanya madhambi wakaleta istighfar na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Kwa hiyo kufanya makosa, ndugu yangu Muislam, na kufanya madhambi ni suna ya mwanadamu. Kinachotakaniwa ni baada ya kufanya madhambi na baada ya kufanya makosa ni turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani mwingine anayesamehe madhambi mbali na Allah? Ikiwa twajua Allah ndio yosamehe madhambi, basi turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, alistighfaru sunnatul anbiya, istighfar ni sunna ya manabii. Je, kuna watu wa bora kuliko manabii? Je, kuna watu watakaotangulia mbele ya pepo mbali na manabii? Na yote hayo lakini tuambiwa al-istighfaru sunnatul anbiyai, istighfar ni sunna ya manabii. Na ukisoma Al-Qur'an Al-Karim yote utakuja kuona, na utakuja kuona ikiwa nabii haleti msamaha, bali alikuwa akihimiza watu walete nini? Walete msamaha. Angalia Nabii Adam alayhi salam katika Suratul A'raf aya 23, Nabii Adam alayhi salam baada ya kufanya yeye na mama yetu Hawa, baada ya kudhulumu nafsi zao, hawakukata tamaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ni mitume. Nabii Adam ni baba yetu na Hawa ni mama yetu, lakini baada ya kudhulumu nafsi zao, lakini hawakukata tamaa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyosema katika Al-Qur'an, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna akunu minal khasirin, ama lanakunanna minal khasirin. Qala, wanaosema hapa ni Nabii Adam na mke wake Hawa, baada ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakarudi wakamwangukia Allah, akamwambia rabbana dhalamna, ewe Mola wetu tumeidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na usipotusamehe. Wanaomba nini? Wanaomba msamaha. Watarhamni, na usipoturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni wenye kupata hasara. Toka kwa Nabii Allah Adam nenda kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam, katika Suratul Hud aya 47 anasema qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Hun Nabii Allah Nuh anaomba msamaha, anasema qala rabbi, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najikinga kwako, an as'alaka ma laysa li bi ilmi, kukuomba mambo nisoyajua, illa taghfir li, usiponisamehe mimi ya Rabbi. Anaomba nini? Anaomba msamaha. Na ndio maana tukasema al-istighfaru sunnatul anbiya, istighfar ni sunna ya manabii. Ikiwa hawa manabii wanaomba msamaha, je, mimi na wewe? Toka kwa Nabii Allah Nuh nenda kwa Nabii Allah Musa katika Suratul Qasas aya 16 anasema qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi, inni dhalamtu nafsi, hakika yangu nimeidhulumu nafsi yangu, faghfir li faghfara, nisamehe ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Kwa hiyo tunasoma nini hapa kwa mitume? Ya kwamba mitume pamoja na kuwa hao ni mitume, lakini wakikosea na wakifanya jambo lolote ambalo kwamba la muudhi Allah subhanahu wa ta'ala, hawakati tamaa, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuja kwa Nabii Allah Shuaib alayhi salam katika Suratul Hud aya 90 anasema nini? Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimul wadud. Nabii Allah Shuaib alayhi salam alikuwa anahimiza watu wake, anawaambia wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, leteni msamaha, leteni maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma tubu ilayhi, kisha mrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabii Allah Shuaib anahimiza watu wake walete nini? Walete msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana nikawaambia Al-istighfaru sunnatul anbiya, istighfar ni sunna ya manabii. Ikiwa manabii hawaombi msamaha, walikuwa wakihimiza watu wake walete msamaha. Sasa kuja kwa bingwa mabingwa, mitume wa mitume alayhi salatu wasalam, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye kwamba hana madhambi, mtume ambaye kwamba ni maasum, mtume ambaye kwamba hana makosa, mtume ambaye kwamba amesafishika na kila kitu. Anapokea al-Imam Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume asema wallahi, hakika yangu mimi naleta msamaha, naleta maghfira na narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku zaidi ya mara 70. Huyu ni mtume alayhi salatu wasalam. Mimi na wewe ni wachafu, mimi na wewe tuna madhambi, mimi na wewe tuna makosa, mimi na wewe twanyang'anyana. Tunaleta msamaha na istighfar mara ngapi? Ikiwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Huyu ni mtume alayhi salatu wasalam, anatufundisha sisi ambao kwamba ni ummati wake tulete nini? Tulete istighfar. Na isitoshe anapokea al-Imam Muslim kutoka kwa Al-Agharri Muzani ya kwa mtume alayhi salatu wasalam yasema innahu la yughanu ala kalbi wa inni la astaghfirullaha fil yawmi 100 marra, ya kuwa mimi mtume sallallahu alaihi wasallama, licha ya kuwa mimi ni mtume wenyu, naleta istighfar kwa siku mara 100. Ndugu yangu Muislam, wewe umepamba ukiwa na asubuhi mpaka muda huu, licha ya kuwa umefunga, tumenyang'anya wangapi? Tumekosea wangapi? Tumesengenya wangapi? Na tumeleta istighfar mara ngapi? Ikiwa huyu ni mtume alayhi salatu wasalam, mtume ambaye kwamba amesafishika na kila kitu, lakini yualeta istighfar mara 100. Mimi na wewe tangu tumepamba ukiwa na asubuhi mpaka sasa hivi hatujaleta istighfar. Na kama haujaleta istighfar, hapo hapo ulipo ndugu yangu Muislamu, usiogope, leta istighfar. Kila mtu anajua makosa ambayo kwamba anafanya, kila mtu anajua ni dhulma ngapi anafanya, kila mtu anajua, balil insan ala nafsi basira. Kwa hiyo hapo hapo leta istighfar, leta msamaha. Kwa hiyo ukitaka kujiweka mbali na madhambi na ukitaka kujiweka mbali na makosa, leta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio imekuja katika athar, sheitani yasema, huyu sheitani ambao kwamba alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa atatupoteza, amechukua ahadi yasema, halakat bunayya adama min khataya wadhunub wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar. Huyu sheitani ambao kwamba alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa atatupoteza, anasema nini? Halakat bunayya adama min khataya wadhunub, hakika ameangamia mwanadamu, yani ameangamia mwanadamu kwa makosa na madhambi. Yani kilichomwangamiza huyu mwanadamu ni makosa yake na madhambi yake. Kisa shetani yasema wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar, na ameniangamiza huyu mwanadamu kwa la ilaha illa Allah na istighfar. Kwa hiyo ukitaka kujiweka mbali na madhambi na ukitaka kumwangamiza huyu sheitani, wa naudhu billahi min dhalik, ukitaka kumwangamiza huyu sheitani basi shikamana na la ilaha illa Allah na al-istighfar. Qatada radhiyallahu anhu anasema inna hadha al-Quran yadullukum ala daikum wa dawaikum fa amma daikum fadhunub wa amma dawaikum falistighfar. Qatada anasema hii ni Quran, hii ni Quran ambayo kwamba tumeipuuzia, tumeiweka nyuma ya migongo yetu, tunaiona haina maana, lakini ndani yake ina maana. Qatada anasema nini? Inna hadha alquran, hakika hii ni Quran, yadullukum ala daikum wa dawaikum. Hii Quran inakujulisheni maradhi yenyu na dawa yake. Fa amma daikum, fa ama maradhi yenyu ni madhambi.
Wa amma dawaikum fal istighfar, na ama dawa yenyu ni nini? Ni istighfar. Kwa hiyo tukitaka tujiweke mbali na madhambi, tukitaka tujiweke mbali na makosa, ni tushikamaneni na istighfar. Na ndio maana utakuja kuona as-salafu salih, wema waliotangulia. Na nikizungumzia wema waliotangulia, nazungumzia kina Sayyiduna al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu. Nikizungumzia wema waliotangulia, narudi kwa Sayyiduna al-Hasan al-Basri. Walikuwa wakihimiza watu wao sana kuleta istighfar, mpaka anawaambia akthiru minal istighfari fi buyutikum wa fi majlisikum wa fi tariqikum wa fi aswakikum wa ainama kuntu fa innakum ma tadruna mata tanzilul maghfira. Anaambia akthiru minal istighfari fi buyutikum, kithirisheni sana istighfar katika majumba yenu, wa fi majlisikum, na katika vikao vyenyu, wa fi aswakikum, na katika masoko yenyu, wa fi tarikikum, na katika njia zenyu, wa aina ma kuntu, na popote ulipo wewe leta istighfar, fa innakum ma tadruna mata tanzilul maghfira, kwa sababu wewe haujui ni wakati gani maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala yanashuka. Anapokea Al-Imamu Qurtubi ya kuwa kuna bwana anajulikana kama Ar-Rabi. Yani Ar-Rabi kama tutakavyoona huko mbele ni bwana alikuwa ameketi pembeni na nani? Na Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri. Anaeleza hii kisa ni Al-Imam Qurtubi, anasema kuna bwana anajulikana kama Ar-Rabi. Anasema shakar rajulu Al-Hasan Al-Basri januba, kuna bwana alienda kwa Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri akamshtakia kuna ukame, hakuna mazao, mambo yamekauka, nifanye nini? Sayyidina Al-Hasan Al-Basri anamwambia istaghfirillah, leta msamaha. Washaka akhiru ilayhi al-faqra, akaja mwingine baada huyu kutoka, Arabia iko pale namsikiza Sayyidina Al-Hasan Al-Basri. Akaja mwingine kwa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri anamshtakia ufukara, yani hamna pesa, hali ngumu. Anauliza Sayyidina Al-Hasan Al-Basri nifanye nini? Anamwambia istaghfirillah, leta msamaha. Waqala akhiru ud'u Allah an yarzukani walada, akaja mwingine anamshtakia kuwa ameoa na hana mtoto, amekuja kumwambia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie hata kama ni mtoto mmoja. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri anamwambia istaghfir, leta msamaha. Waqala akhiru ilayhi tafafa al-bustanu, akaja mwingine anamshtakia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri ya kwamba bustani lake limekauka, hakuna mazao. Anamwambia nifanye nini? Anamwambia istaghfirillah, leta msamaha. Arabia anashangaa watu tofauti tofauti, matatizo mbalimbali, lakini kila mtu anaambiwa istaghfirillah, istaghfirillah, istaghfirillah. Ni kwa mfano ndugu yangu Muislamu, uende kwa daktari, unaenda kumshtakia unaumwa na tumbo, daktari anakuambia meza mara moja. Mwingine anakuja analia, anaendesha, daktari anamwambia meza mara moja. Mwingine anamwambia na baridi katika mwili, nifanye nini? Anamwambia meza mara moja. Kwa hiyo huyu Arabi anashangaa, anaona watu tofauti tofauti, matatizo mbalimbali wanamjia Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri kumshtakia, lakini dawa ni moja tu, istaghfirillah, istaghfirillah, istaghfirillah. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri anamwambia sikiza, watu waliofahamu Qur'an, watu waliofahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ma qultu min indi shay'in, sikusema lolote kutoka kwangu mimi, innama yaqulu Allah tabaraka wa taala, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema haya katika suratu Nuh aya 10 mpaka 12, anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin ila akhir al-aya. Anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mwenyezi Mungu anasema leta istighfar, leta msamaha, kisha rejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana ghafara. Mwenyezi Mungu hakuacha ni kuwa mwenye kusamehe. Wako wapi walioshtakia ukame? Wako wapi walioshtakia shamba zao zimekauka? Wako wapi walioshtakia bustani lao hakuna mazao? Yursili samaa alaikum midrara, Allah anawaletea neema ya mawingu ya mvua inayoteremka kwa wingi. Kwa ajili ya kitu gani?
Kwa ajili ya istighfar. Kwa hiyo ule aliyeshtakia kwamba kuna ukame, ule aliyeshtakia kwamba shamba lake hakuna mazao, anaambiwa afanye nini? Alete istighfar. Kisha anaendelea mbele anasema, wako wapi walioshtakia hawana watoto? Wako wapi walioshtakia hali zao ni ngumu? Wako wapi walioshtakia hamna pesa? Mwenyezi Mungu anasema nini? Wayumdidukum bi amwalin wa banini, Mwenyezi Mungu atawapatia mali na atawapatia watoto. Kwa hiyo katika faida na natija inayopatikana kupitia istighfar ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe madhambi zako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia njia. Na sote tulikuwa hapa maashara almuslimin, kila mtu anakuwa na matatizo yake, kila mtu ana mashakili yake, kila mtu yuko na mambo yanamsumbua, lakini la muhimu zaidi ni tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tujiangukie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, Ramadhani yatuacha, Ramadhani hii yaondoka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hii ni Ramadhani ni sababu ya sisi kupata msamaha na ni sababu ya sisi kupata kile ambacho kwamba tukitaka ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ndo moja katika wanazuoni wakubwa wanasema, in lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabati dunya fa aina tatibu, ikiwa haukuwa mzuri Madina, mji ya mtume mzuri Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambao kwamba hii nuru yote ya Uislamu imepatikana kupitia yeye. Sasa ikiwa haukuwa mzuri kwake yeye, utakuwa mzuri kwa nani? Ikiwa haukubadilika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa haukufanya twaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa haukuleta msamaha, ikiwa haukujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajikurubisha wapi ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia nafasi ya kipekee, golden opportunity ya kuweza kurudi kwake yeye. Ikiwa hatukubadilika katika huu mwezi, je, tutarajia tutabadilika katika mwezi gani? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna haja mimi na wewe katika huu mwezi mtukufu Ramadhana, hasa tukiwa katika mwezi wa maghfira, tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujidhalilishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufungulia. Mpaka hapa ndakomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi.